Karibu CgOnlineTV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Haya ni maandamano yaliyotangulia katika sherehe za mahafali ya 37 ya chuo cha ardhi mkoa wa Tabora.
Katika mahafali haya ya leo utatunuku jumla ya astashahada 768 na stashahada 155 kwa wanachuo jumla 923 waliofuzu na kuhitimu masomo yao katika mwaka 2018 2019.
Ajira ndio kilio cha wahitimu hao kwa mgeni rasmi Bi.Dorothy Mwanyika, katibu mkuu wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Lengo la mhitimu yoyote hapa nchini ni kulitumikia taifa letu, na tunajua upungufu mkubwa wa watumishi katika idara ya ardhi nchini. Tunaomba wizara itoe nafasi za ajira za kudumu au zile za mikataba kwa wahitimu wenzetu ili waweze kulitumikia taifa lao na kujikwamua kiuchumi.
Katibu Mkuu Bi.Dorothy Mwanyika amesema hitaji la utumishi wa ardhi ni kubwa.
Mahitaji kwa sasa ya halmashauri zetu nchini ni watumishi 2900, lakini waliopo ni 1500 tu. Kwa hiyo takriban asilimia 50 ya watumishi ambao wanahitajika katika kuhakikisha kwamba sekta ya ardhi inafanya kazi zake kwa ufanisi hawapo.
Hitaji hilo yawezekana kuwa lango la ajira kwa wahitimu hao.
Kuhusu wahitimu wasio na ajira kwa sasa, tutaendelea kufanya mawasiliano na mamlaka zinazosimamia ajira pindi ajira mpya zitakaporuhusiwa, na mtafikiriwa kupata nafasi hizo za ajira kama ambavyo nilivyosema. Lakini kwa sasa mnaweza mkatumia fursa mliopata ya kupata elimu katika fani mbalimbali kusaidia kutatua changamoto ambazo zinaikabili jamii yetu.
Kwa niaba ya Rukungu TZ, mimi ni Christian Edward. Endelea kutufuatilia CgOnlineTV ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu kwa njia nyepesi na ya haraka. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele.